Wengine sasa wako hospitali wamelazwa, hawana wa kuwatetea, lakini yuko mtu mmoja ambaye amepata uzima na nguvu, lakini hajajua ya kwamba ni neema ya Mungu. Ongeza makofi kwa Yesu kama unanielewa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuamka kwa mtu mmoja ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamka kwa mtu mmoja ni neema. Siku moja mama mmoja akamwaga mme wake, akamwambia, mme wangu, kazi njema, Mungu akutangulie, upate fedha, maana tuna mipango mingi ya kufanya. Lakini mme wake alipotoka kwenda kazini, sikia, wakati anarudi nyumbani amebeba mfuko wa vitu ambavyo pengine angevifikisha nyumbani mke wake angefurahi. Sikia, alipofika barabarani mara gari kamgonga akaanguka. Wewe ni nani umefika leo Jumapili? Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nichukue nafasi hii tushirikishane maneno machache kutoka kwa huyu Mungu. Na nikuombe uniazime sikio lako na moyo wako sasa kusikia kile ambacho Mungu amekusudia tukisikia asubuhi ya leo. Haleluya. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Waamuzi. Msomaji wangu, kitabu cha Waamuzi ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Ujumbe wetu, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli.
Waamuzi
Sura ya kwanza.
sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Naam. Ujumbe wetu, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli.
Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakaye kwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao?
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Bwana akasema, Yuda atakwea.
Ndio.
Tazama, nimeitia hiyo nchi mkononi mwake.
Naam.
Ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake,
Ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake,
kwea wewe pamoja nami katika kura yangu, ili tupate kupigana na Wakanaani.
kwea wewe pamoja nami katika kula yangu, ili tupate kupigana na Wakanani.
Kisha mimi nami nitakwenda pamoja nawe katika kura yako.
Kisha mimi nami pamoja nawe katika kula yako.
Basi Simeoni akaenda pamoja naye.
Basi Simeoni.
Yuda akakwea, naye Bwana akawatia Wakanaani na Waperizi mkononi mwao.
Yes. Naam.
Nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Wakampata huyo Adoni-Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye.
Naam.
Nao wakawapiga Wakanaani na Waperizi.
Naam.
Lakini Adoni-Bezeki akakimbia, nao wakamwandama na kumshika, wakamkamata, wakamkata vianda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu waliokota chakula chao chini ya meza yangu.
Yes.
Kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo.
Asante.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu kwa neno lake. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakutukuza na kukushukuru wewe. Nalibariki jina lako, maana wewe ni mtakatifu. Niseme nini mbele za uso wako? Ninalileta neno lako, e Bwana, mbele ya madhabahu yako takatifu, na katika mioyo Yesu ulioiadhimisha asubuhi ya leo, kusikia yale mapenzi yako katika safari ya maisha yetu. Baba, nami ni kinywa chako, ni sauti yako. Baba, ninaomba ukanitumie kama upendavyo. Roho Mtakatifu, simama mwenyewe, Katika kutafasiri neno lako kwa masikio yao. Ninaomba Bwana ulibariki neno, litakase kwa uweza na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo, mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza maisha ya wana wa Israeli, namna ambavyo waliishi katika hali ya maisha katika ulimwengu huu. Biblia inasema kitabu hiki cha Waamuzi sura ya kwanza na mstari wa kwanza ya kwamba baada ya kufa Yoshua, wana wa Israeli walimuomba Mungu ya kwamba ni nani atakayesimama kwa ajili ya vita yetu? Ni nani atakayesimama kwa ajili ya vita tuliyo nayo ili kupigana? Biblia inasema baada ya kuomba kwao, Mungu akamuinua mtu anaitwa Yuda. Akawaambia, nimemuinua mtu anaitwa Yuda na nimeitia nchi zile zote mikononi mwake. Maana yake nimempa nguvu za kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndipo Yuda akapewa taarifa ya kwamba umechaguliwa na Mungu ili kupigania wana wa Israeli. Yuda alipopata taarifa ya kwamba umekuwa mmoja ya wale ambao wamechaguliwa na Mungu, aliposikia hiyo taarifa, moyo wake ukawaza, ni nani atakayesimama pamoja na kula yangu, pamoja na vita hii, pamoja na kibali hiki, pamoja na kuchaguliwa kwangu. Yuda akatafuta mtu ambaye anaweza akasimama katika vita hii, akasimama katika kura yake. Ndipo anamfuata mtu mmoja anaitwa Simeone, akamwambia Simeone, oh, nimechaguliwa katika zamu yangu, lakini nikiangalia katika hii vita ninaona peke yangu siwezi. Ninaomba Simeone uwe pamoja na mimi katika kura yangu. Ndipo Biblia inasema, oh, yule Yuda akajieleza mbele ya Simeone ya kwamba ninaomba unisindikize kupigana nao. Ndipo Bwana akamwambia Yuda, akapata kibali pale kwa Simeone. Simeone akasema, nitakwenda na wewe, nitafuatana na wewe, nitapigana na wewe. Wakaongozana pamoja, wakaenda vitani. Biblia inasema Bwana akawapa nguvu, Yesu akawapa nguvu, Yesu akawapa kibali, Yesu akawaimarisha, Yesu akawawezesha. Wakapigana nao wale Beseke na Waperese, wakapata ushindi mbele yao.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kwa habari ya rafiki, kupata rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa kweli atokaye kwa Yesu. Sikia, Adoni Bezeki aliwatesa wafalme, aliwatesa Israeli, aliwatesa watu wao. Yaani yeye akikamata alikuwa ni kuchinja mikono, miguu, halafu wanamsujudia katika meza yake ya chakula, wanaokota makombo wafalme juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiinuliwa maisha yako, mwambie Yesu, nipe rafiki wa kweli. Ukifaulu katika ngazi zote ambazo unafanya, mwambie Yesu, nipe rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndipo Yuda hakujiangalia kwamba mimi nimechaguliwa na Mungu, nitasimama peke yangu, nichukue utukufu peke yangu, niende mwenyewe. Alichokiangalia ni kitu kimoja, ya kwamba nimechaguliwa sawa, lakini nahitaji mtu mmoja ambaye atasimama na mimi katika zamu yangu, hata na mimi pia nitasimama naye katika zamu yake. Mungu akupe rafiki wa kweli ambaye katika tabu yako Atasimama na wewe, ambaye katika mateso yako atasimama na wewe, ambaye katika furaha yako atasimama na wewe. Wako watu wengi wana marafiki, lakini sio marafiki wa kweli. Ni marafiki wanakuja, kesho wanaondoka. Ni marafiki wanakuja, kesho wanakuacha. Yesu akuinulie rafiki wa kweli atokaye mbinguni, atakayesimama. Ukilala njaa, ahifadhi mateso yako. Ukikosa chakula, ahifadhi mateso yako. Huyo ni rafiki wa Bwana atokaye mbinguni. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Rafiki wa kweli. Tuna marafiki wengi katika maisha yetu, lakini je, kwenye tabu yako wanasimama kama ambavyo ulitegemea wasimame? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Una rafiki ambaye anaweza akakuombea, akafunga siku mbili kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Una rafiki ambaye atafunga siku 3 kavu kwa sababu wewe umeanguka. Unaye?
Ili ulimwengu uokolewe katika yeye, ili wanadamu wapate uhai, ili wanadamu wapate uzima. Bwana akajitoa, akaenda msalabani, akaangamiza maisha yake, akamwaga damu yake ili wewe uwe salama. Huyo ni rafiki wa kweli ambaye hajawahi kutokea katika maisha ya wanadamu. Wako wengi walitamani wawe marafiki zako wakati una mali, wakati una watoto, wakati una fedha, wakati una uchumi. Utakapoanguka hautawaona kamwe. Lakini Yesu Kristo hakuja kwa matajiri, hakuja kwa watu wasio na fedha, hakuja kwa watu wenye majina yao. Aliangalia wale wasiofaa akawainua. Nami naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo, umedharaulika sawa, umechukiwa sawa, umeonewa sawa, umetabiriwa sawa, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Pokea rafiki atokaye mbinguni, pokea rafiki atokaye kwa Baba, pokea malaika atokaye mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anataka kupe rafiki, rafiki wa kweli. Yuda kapata rafiki, rafiki wa kweli aitwaye Simoni, akaenda naye katika kura yake, katika vita yake, wakapigana, wakashinda, na zaidi ya kushinda wakarudi, wakamshangilia Bwana, wakasema, Mungu umetuchagua kwenye kura yetu, tumeshinda. Hata maadui walivyokuja, waliwachinja vyamba vyao vya miguu yao na mikono, wakasalimu amri. Yaliyoshindikana mwanzo wa Yesu yanawezekana. Yesu akupe rafiki atakayesimama na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipoingia vitani wakapigana na Adoni-Bezeki. Walivyopigana naye Adoni-Bezeki akapigwa. Alivyopigwa akasema, hawa wamenizidi nguvu. Kwa sababu gani? Wamekuwa ni marafiki ambao ndani yao kuna nguvu ya Mungu inajaa. Wanapigana kwa sababu
walikubali kuunganisha pamoja, umoja wao ukashinda, umoja wao ukaimarika, umoja wao ukastawi. Nami naongea na mtu mmoja ya kwamba kwenye hiyo huduma ulio nayo unahitaji umoja na nguvu unaotoka kwa Bwana ili ufike mbinguni. Hautafika peke yako, hautaenda mwenyewe. Unahitaji watu ambao watakushika mkono ili ufike salama, maana iko vita ambayo inaweza ikainuka ikakuangusha chini, lakini ukiwa na rafiki wa kweli atakwambia, baba anguka, baba inuka, mama inuka, kijana inuka, binti inuka, wakati bado haujafa, bado haujaangamia, bado haujaferi, bado haujazimia, bado Haujadondoka bado. Haijalishi nani anasema, anaweza akawa mke wako au mume wako anasema umekufa, umeanguka, umezimia. Mwambie bado yuko rafiki wa kweli, nami namtangaza, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Ni rafiki wa kweli, alikubali kufa msalabani, wewe ukombolewe, wewe uwe salama, wewe uwe na uzima, wewe uwe na amani. Hata sasa anaishi. Ongeza makofi kama unanielewa. Yesu ni rafiki, rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki, ni rafiki wa kweli. Mara unaishi, ita Yesu. Mara unalala, ita Yesu. Mara kazini, ita Yesu. Kwa watoto wako, ita Yesu. Yeye ni mwamba zaidi ya miamba. Wenye ujana wako, ita Yesu. Wenye vita yako, ita Yesu. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwake inawezekana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia, umewategemea watu kwa muda mrefu ukizani watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutana mama mmoja siku moja analia, ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimechoka kwenda kanisani, maana kanisani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sikia, aliokoka akijua hivi, matumaini yake, nikiokoka, nikikaa na walokole nitakuwa salama. Sikia, aliokoka akijua nikiokoka, nikiingia kanisani mimi nitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Shetani haogopi hapo ulipokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala shetani haogopi hapo unapotumika, ya kwamba hawezi kuingia, anaweza akaingia akamtumia hata rafiki yako wa karibu ili akuangushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mama huyu ananiambia jambo moja. Nilijua nikiingia kanisani nitakuwa salama, lakini sasa imekuwa ni zaidi, na sasa ninaacha, nitakaa nyumbani. Nikikaa nyumbani nitaangalia kwenye TV, nikiangalia maisha yangu ya kwamba itakuwa salama, kila nitakachowaambia watakitunza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akawapa historia ya ndoa yake, akawapelekea wana maombi. Wale wana maombi alipowapelekea historia ya maisha yake, akawaambia, sikilizeni, nyinyi ni waombaji, ninawapa mambo ambayo ninapitia katika maisha yangu. Alipowapelekea zile habari, ni habari za mapungufu alionayo mwenzake. Alipowaambia, oh, mme wangu ana tatizo, ana shida moja mbili tatu, akawaeleza changamoto ya mme wake, maana walikubaliana jambo moja ya kwamba sisi ni timu ya wana maombi, tunaingia kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja. Sikiliza, wanatafuta kuungana kwenye machangamoto yao. Walipoingia mmoja akasema, mwanangu akiingia shuleni anapata changamoto. Wakapiga magoti wakaomba, wakaanza kumwita Mungu kwenye ile changamoto ya shule.
Akaingia mama akawaambia, sikiliza, nina changamoto moja ambayo hiyo ni kubwa kuliko zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akawa huru, akamwaga yanayosumbua nyumbani kwake. Akamwambia, sikiliza, nina changamoto moja, mume wangu ana pepo, anakojoa kitandani, naomba tuvunje na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana pepo la kukojoa kitandani. Sasa naomba wana maombi tuvunje hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama akamwaga moyo, akaeleza habari zinazotesa, akijua ni salama katika maisha yake. Akawaambia yaliyo ndani ya moyo wake, akawaambia, baba, yani mme wangu,
kila siku nikiamka naanika godoro ndani hapa kaliki.
Katika jina la Yesu tunavunja roho ya kukojoa, hata kojoa tena kwa jina la Yesu. Tunakata hizo kamba zilizotegwa kwa damu ya Yesu. Amen.
Baba wa watu anajua kuchomekea kama mimi mnavyoniona. Yuko mtaani anadunda, analinga namna hii. Sikia, wana maombi wamekwenda kwenye nyumba zao saa 12, saa 10, saa 12 ndio wanarudi kwenye mkesha. Wakafika, wewe unajua baba fulani, yaani leo tulikuwa tuna maombi huko kanisani, tulikuwa tuna maombi lakini liko moja tumeliomba. Sasa wana maombi wanawashirikisha waume zao majumbani mwao. Tumeomba ombi moja kubwa kuliko yote, lakini hili ngoja nikwambie, unamwona baba fulani? Sio anavyochomekea, unamwona anavyolinga, anakojoa kitandani.
Jamaa linapita mtaani, linaenda kucheza draft, linatembea, linajua siri zake anazo mama. Ume mama kashazitoa kanisani, zimeshaenea kwenye machumba yao. Oh, jamaa wakati linatembea linakutana wenzake wanasema,
ala baba pole. Tumezisikia bwana. Umesema tumezisikia kwamba bwana, si una tatizo wewe. Tatizo gani bwana? Hujui bwana, hujui wewe. Si unakuja kitandani. Jamaa lilikuwa linaenda kwenye draft likageuka kwa mwana maombi mke wake. Bwana, imekuwaje?
Jamaa akamwambia mke wake, kuanzia leo na kuendelea hautakwenda kanisani tena, na kwenda kuambia hata kanisani wasikukokee tena, wasikushirikisha chochote, maana huu sio Ukristo. Nilijua watabeba madhaifu yangu. Sikia, yako mambo ambayo usiwaeleze watu, mwambie rafiki wa kweli aitwa Yesu Kristo. Yako mambo ambayo usiwaambie wanadamu, mwambie Yesu Kristo. Yako mateso ambayo usiwaambie wanadamu, mwambie Yesu Kristo. Umekosa mtoto, nenda kwa Bwana. Umekosa fedha,